Kenya ile ya zamani, ile ya kabila iliisha. Sasa Kenya ni moja. Uchumi ukiharibika unaharibikia kila nani? Kila Mkenya, si ndio? Si ndio? Masomo ikiharibika kama vile imeharibika. Ijaharibika huku Isiolo? Uchumi imeharibika Isiolo? Masomo iliharibika Isiolo? Mko na afya? Mandawa iko kwa mahospitali? Mko na mandawa huku? Iko? Si kila kitu imeisha? Sasa tunataka serikali mpya ya kufufua uchumi na kufufua Kenya. Sawa sawa? Ndio sababu tumeshikana tukiwa pamoja kwa United Opposition. Sawa sawa? United, United. Na huko mwisho tuko tayari kuchagua mtu mmoja aende ang'ang'ane na Kasongo huku amshinde kura. Sawa sawa? Na hiyo mazungumzo inaendelea na sisi tumeshikana ndugu yangu hapa. Kwa hivyo nataka sasa nimkaribishe. Mnataka kumsikia? Mnataka kumsikia? Wale wanataka kumsikia, kidole juu, kidole, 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 kidole. Karibu Dr. Matiang'i.
Isiolo hamjambo? Tusalimiane hivi Isiolo. Hey. Nafurahi sana leo nimefika hapa Isiolo. Na nyinyi vile mnaonekana tuko katika timu moja ambayo inasema one. Hebu nisikie Isiolo. Isiolo mnasemaje? Eti namna gani? Harambee! Ndugu zangu na dada zangu Isiolo, sababu tumesimama kwa barabara na vile mnajua mimi ninatii sheria. Nataka hawa ndugu zangu ambao wanataka kufanya biashara na wale wanaenda safari tuwapee nafasi waende. Lakini nataka kuambia jambo moja. Tafadhali ndugu zangu, kwanza kabisa tukae pamoja kwa sababu Isiolo hii ndiyo sura kamili ya Kenya. Kila mtu kutoka pande zote za Kenya ako hapa, ama namna gani? Namba mbili, tumeingia msimu wa siasa. Tumeanza kuongea pole pole. Tumefika hapa Isiolo kutafuta marafiki, na mimi nina hakika ili tupate nafasi ya kutumikia nchi yetu kuanzia mwaka ujao. Mtawaomba amani hata katika msimu huu wa haya mambo zetu, shida ambayo tumekuwa nayo katika usalama, wizi wa nafasi hii, tukomeshe hiyo shida ya usalama katika pande hii. Ndio sani mutuombe tukae pamoja kwa hii safari kuhakikisha kwamba ni wangapi kama mimi ambao wanasema hakika mwaka ujao ni mwaka wa mabadiliko. Nione kwa na muko tayari kubadilisha uongozi wa nchi hii. Haya, harambee! Kuwaona na vile nyinyi mumeweka utulivu hapa na vile mumeishi hapa kwa amani na mumetengamana vizuri. Tumetoka na wakora ambao wamepangwa na watu wa siasa ambao wanafanya siasa kama hiyo ni watu washenzi ambao hawastahili kupewa nafasi ya uongozi, kwa sababu Kenya ni demokrasia. Kama wewe ni mtu wa UDA una haki kuzungumza na Wakenya. Kama wewe ni mtu wa DCP ama DP ama Wiper ama chama chochote, Jubilee, PNU, uko na haki kuzuru sehemu yoyote ya Kenya na kuzungumzia Wakenya wenzako.
Hapa Isiolo si nyinyi ni Wakenya wenzangu? Si hata hapa ni nyumbani kwangu? Tuwekea mawe kwa barabara pale, eti tupiwe mawe tusije hapa. Watu wajinga kama hao. Na aende aambiwe huyo mtu kama anataka kuwa gavana wa Meru, aongee na watu wa Meru wampigie kura, si atupe watu mawe. Na kama ujinga kama huo ndio tena apotee kabisa, ama namna gani? Wananchi, msikubali maneno kama haya, eti mtu anataka kutuzuia sisi tusikuje hapa Isiolo. Hiyo ni mambo mazuri. Tutakuja hapa Isiolo, tumefika hapa na ninataka wajue tena na tena na tena na ishi hapa Isiolo kila wakati. Tutakuja. Kwa hiyo hatuwezi kukubali, na hao wananchi ndio wenye Kenya, na wamesema tutazidi kukaa pamoja na kukutana kushughulikia mambo ya siku za usoni kwa nchi ya Kenya, na mabadiliko tutaleta. Sisi ndio tuko na kura wananchi, ama namna gani? Mujiandae, muwe tayari, tutoe watu kama hao wasipate nafasi ya kuongoza nchi, kwa sababu hakuna vile unaweza kuzuia mtu asiende pande yoyote ya Kenya eti kwa sababu ya siasa. Mnakubali maneno kama hayo? Ni wangapi? Sisi sote tunakemea ushenzi kama huo. Basi yule ambaye anataka kuhubiri sera yake, kama unataka kwenda kwa kijiji changu kule Kisii ama Nyamira mahali nimetoka, umekaribishwa, enda huko uongee huko. Bora tu uwaconvince wale watu kwamba una kitu ya kusema. Hata kama uko na upumbavu yako, peleka upumbavu yako watu wa, lakini si kuzuia watu kwa barabara namna hii, tusikuje hapa Isiolo. Tutarudi, na hata nikiamua naweza kulala hapa ama namna, yeah. Kwani si hata nyinyi mnaweza kunikubalia nilale, sema nilale hapa Isiolo? Asanteni sana Jubilee. Huyu Secretary General wetu wa Jubilee anaitwa Moitalel Ole, anakuja hapa Isiolo, anakutana, nataka tuishi pamoja, si ujinga kama huo wa kutufungia barabara. Mheshimiwa Kuru, na mimi nawaomba wale mko na kura Meru kutoka hapa, kura yetu ya Meru ya wangapi mnasema Munya anaweza asubuhi na mapema? Haya, Mheshimiwa Munya, asante, utawakaribia watu wa Isiolo kabla hatujaondoka. Asante.
Tupigieni Dr. Matiang'i makofi. Siangeza vizuri. Sisi tunataka Kenya moja. Hatutaki ya kufanya kazi mahali popote, biashara mahali popote Kenya hii. Hiyo ndio Kenya ya sasa na ndio Kenya ya Gen Z. Sawa sawa? Yote tunaweka ingine. Sawa sawa? Viongozi wengine tumekuja nao ili ya kwamba timu yetu hata hapa Isiolo itakuwa timu moja. Sawa sawa? Tutazungumza Jubilee na moja. Sawa sawa? Ndio tuweze kupata hiyo. Si Meru peke yake, tushikane hata hapa Jubilee na PNU, mwingine ile ingine, mwingine ile ingine, ikuwe timu moja, tushinde viti. Hiyo ni sawa? Tutakuwa na mazungumzo na wazee, wananchi wenu hapa, mtuelekeze, mtuambie tuende namna hii. Sasa tuko na timu ya PNU hapa, tuko na Bwana Musa hapa. Musa onekane, wewe ulisaidia kujenga, kupanga hii mkutano sana. Huyu Musa ndiye alipanga hii panga.
Pia tuko na Bwana Karethi. Karethi yako wapi? Pigieni makofi. Huyo ni Karethi, na huyu naye ni nani? Huyu naye anaitwa Kanyere kutoka Tigania West. Sawa wengi. Sasa tuko na timu pale ya Jubilee. Tusalimiwe na Secretary General kwanza, hao wengine pia tuwaonyeshe. Iko wapi ile microphone?
Okay. Haya, tusalimiane.
Na hiyo lori mpe nafasi ipite.
Hamjambo watu wa Isiolo. Mimi nimekuja hapa kutoka Narok na zenu. Mumesalimiwa na ndugu zenu na dada zenu wa Narok. Mmekubali? Tumekuja pia kama hii ndio serikali inakuja 2027. Na mjue Isiolo, viongozi wengi hapa ni wa Jubilee, si ni ukweli? Hata gavana na MCAs, ningetaka kuambia tutaendelea namna hiyo, sababu Jubilee ni national party na imetoka kila mahali. Tunafanya kazi na Mheshimiwa Munya na party yake, na tumesema kama jamii ya wafugaji Matiang'i ataweza kutusaidia, kutupea kazi, kutufanyia mengine mazuri. Wetu wa Jubilee azungumuze, asalimie yake.
Harambee! Harambee! Sasa mimi nataka kuzungumza mambo moja hapa. Vijana Isiolo kila saa wanauawa, wanamalizwa kutoka hapa mpaka Marsabit, wakijaribu kuabduct mtu mmoja kuanzia Isiolo mpaka Moyale, itatokea maandamano. Kwa haya machache sana.
Vijana tumekataa, tumekataa, hatutaki mambo vijana kuabduct vijana wale wanakataa sisi tumelaani hayo mambo. Sasa msalimiwe dakika moja moja na wale wengine.
Isiolo hoye! Tusikie.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Samuel Mweti, kiti cha MCA wa Bera Ward. Napeleka sauti ya tukiwa na Mr. Fix It, a fix Kenya mzima, na mimi ni fix wa Presha kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono.
Asante. Dakika moja, hata kama naomba Meru salamu mjue. Dr. Sara hapo. Huyu naye ni nani?
Isiolo oye! Bula pesa oye! Hii safari tunaenda pamoja, tupeleke wazee wa Isiolo nyumbani ama aje? Wazee wa Isiolo, President ni Matiang'i. Asanteni sana.
Thank you. Patia mama dakika moja moja tukienda, kwa sababu tumefunga barabara.
Harambee! Harambee! Ai, ike tumekula shinda, watoto wameuliwa, ng'ombe zimeibiwa, na sasa ndio tunasema harambee!
Peleka hii gari yako mbele, hiyo lori iende.
Harambee! Mimi naitwa Dr. Sarah Kilemi Kanante na mimi ndio nimeleta Matiang'i hapa. Mimi naomba kiti ya woman rep hapo Meru County na ninajua mtanisupport. Harambee!
Harambee! Okay, mwekse mwekse.
Wese, patia hao. Mnataka kusikia Laroi Mogera, mbunge wa Tigania West, awasalimie? Basi mpatie microphone awasalimie. Tigania West iko hapa hapa.
Isiolo oye!
West is here.
Harambee! Asiende! Kasongo aende asiende! Tothurire ibokelwa ruthe Nairobi. Ibu antu ni mbitite ya makaro makete ki MP na PNU na Aratigania West. Wa support Laroi? Wa support Mugera? Amero bana Isiolo ibo kwenda Munya gavana. Botiche tota
Ile lori ipite bwana.
Munya, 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 Munya.
Asanteni sana, Mungu.
Msalimiwe na Karethi dakika moja. Ni candidate.
Isiolo hamjambo? Isiolo hoye! Mheshimiwa Peter Munya, tunakukaribisha Isiolo. Kama Matiang'i, tunakukaribisha Isiolo kama na mimi naitwa George Kirimi Karethi, nawania nafasi ya M. Harambee! Harambee!
Tuko na patia wale wasalimiana dakika moja. Patia Bwana Musa aseme kidogo tafadhali. Kama amebaguliwa, Musa aseme kidogo.
Wananchi harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kutoka juu ni one. Sasa sisi tunaungwa tukiwa watu wa PNU, tukiwa chama cha PNU, sisi tulitambua hadi wa Jubilee akiwa presidential candidate wetu. Wananchi wote wa Isiolo mkono waunge. Mimi naye nagombea kiti cha Bulapesa, nipea kura mtanirudisha kiti Moses, si ndio?
Mwingine nyuma yako, dakika moja moja tu. Mnataka huyo? Ako wapi? Tutajua. Si ni sawa? Kama mnamtaka kwa nini tukatae? Hatuwezi kataa. Sasa msalimiwe na wale wa Meru wawili, tuende, saa imeisha.
Isiolo oye! Isiolo oye! Nami naitwa Pius Mutua, huko Meru tunasema Kasongo aende. Isiolo mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Mimi nasimama kiti ya seneta huko Meru, nashika Munya hapa kwa hapa tukomboe Meru. Munya, Matiang'i, Pius, Meru isikuwe safi na pia Isiolo. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! PNU! Mimi namuunga mkono Bwana Fred Matiang'i kama mgombea wa urais kama chama yetu ya PNU. Nagombea kiti ya MCA Nkoma Ward. Mungu ambariki.
Haya. Bwana Caxton Miungi asalimiane dakika moja, alafu rundishe hapa kwa Linus, hata yeye asalimiane. Tigania hii
Harambee! Harambee! Watu wa Isiolo hamjambo? Watu wa Isiolo tuko na Matiang'i. Watu wa Isiolo tuna support PNU. Asante, mimi naitwa Caxton Miunge, nagombea kiti ya seneta huko Meru. Thank you.
Chukua hiyo microphone. Bwana Linus asalimiane dakika moja. Ndio tuweze kufunga mkutano kwa sababu ya muda na magari tumefunga barabara. Hatutaki kufunga barabara watu wasiende kazi zao.
Haya,
Haya, haraka haraka.
aya, wantu ba Isiolo bueni PNU onan betala Linus Athinya ini kuromba kura cha MP Tigania East tukora wa tukore mubunge wetu athurire na aure ati antu betu nao bonthe bakuthira 2027 ni fagia wa na PNU iboya sana.
Thank you.
Harambee! Vijana ni aje, mko sawa? Mi naitwa Eriko kutoka hapa Athwana. Mimi ndio napeleka kale kamutu brown nyumbani. Tunasema Kabamore ueni, Kabamore, Kabamore. Athwana mnishikilie, tuko pamoja 2027, na mnishikie huyu mzee mkono, tuko pamoja. Haya.
Thank you. Mimi nataka kuona harambee ya mwisho ndio iwe kauli ya Isiolo. Harambee! Harambee! Serikali ya Kasongo iende! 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 Wale wanafanya na yeye kazi waende. Kenya iweze kupata nafuu. Sawa sawa. Nionyesheni kwa kidole juu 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 Isiolo juu Isiolo. Isiolo, asante sana. Mungu awabariki, tutarudi tena.
Hii ilikuwa kionjo, tutapanga vizuri tuye sawa sawa.
Wa madansa kudonjo.
Pamoja.